بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 5 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1438, katika darsa ya talkhis sifat salati an-nabi sallallahu alayhi wasallam li Sheikh Al-Albani, tuliahidi kuwa leo biidhnillah taala tutaanza kuzungumzia ahkam wa masail fi salati ala al-kursi. Ahkam na masail yaliyofungamana na mtu kuswali juu ya kiti. Kweli dhahira, jambo ambalo laonekana kila msikiti kuwa wako watu wengi wanaoswali juu ya viti, ingawa ni jambo la kusikitisha kuwa wengi wetu wadhania kuwa masala ya kuswali juu ya kiti ni jambo la kawaida tu, wasifahamu kuwa wanaovioni hili jambo wamelichukulia uzito na kulizungumzia na kulifanyia utafiti mkubwa, kiasi cha kuwa wapo baadhi ya wale wanaoswali juu ya viti ambao pengine swala zao hazisihi, lakini hawajui swala haisihi, lakini yeye hajui kama haisihi. Na ni juu ya kila Muislamu, ni wajib juu yake Muislamu, hana udhuru katika jambo lolote ambalo lamhusu ibada yake kulisoma. Usiingie katika ibada Muislamu bila ya kusoma, na hili twalisisitiza na twakariri na twakariri. Mtu sababu ndogo tu aswali juu ya kiti, sababu ndogo tu kija swali juu ya kiti, amekuja iwatembea mzima na afya yake ni wasimama, akifika msikitini akakiti wakaa, na ankuja akiwa yuatembea. Je, sheria yasemaje katika masaili haya yanayofungamana na kuswali juu ya kiti? Mpaka kuna mzee mmoja, tuna msikiti kule sisi uswali, msikiti wa watu wa sunna, na yeye alikuwa ni mtu wa bid'a, lakini sasa nataka kutufanyia istiza. Swali msikiti ulikuwa na viti karibu 10, watu wakawa swali. Sema waangalieni, jifanyia watu wa sunna bwana, msikiti kama bunge, yani vile viti vingi mpaka kunkua kama bunge, asema watu wamekaa bunge, afanye istiza. Lakini ukiangalia katika suala hili kuna watu ambao bado hakuna udhuru wa moja kwa moja kuswali juu ya kiti katika hii swala yake nzima, lakini ataswali swala nzima juu ya kiti. Utangulizi wa masala haya kabla ya kuingilia na kutaja ahwal za watu wanaoswali juu ya viti. Raf'ul haraj wa daf'u al-mashaqqa qa'idatun shar'iyyatun wa aslun qat'iyyun min usuli shari'atina as-samha. Kuondoa uzito, kuondoa mashaka kwa huyo Muislamu katika ibada zake ni qaida, ni msingi wa kisheria ambao hauna shaka ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika malengo ya kumtumiliza mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwaondolea watu uzito katika ibada wanazozifanya. Wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj.
Wayadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim, watu walikuwa na siri siri kwenye shingo zao nzito, akatumilizwa Mtume Muhammad sallam akaondoa watu kutoka katika uzito waliokuwa nao.